Katika uwasilishaji wangu wa lugha hii ashrafu ya Kiswahili, naitwa Mwalimu John Masinde. Leo naomba kufafanua kuhusu dhana ya vielezi. Kumbuka kuna aina nane za maneno na vielezi ni mojawapo ya aina nane za vielezi. Kwa hivyo kielezi ni nini? Kielezi ni neno au maneno, neno au maneno ambayo hufafanua kitenzi, kivumishi, kiwakilishi au kielezi kingine, Kielezi ni neno au maneno ambayo hufafanua kitenzi, kivumishi, kiwakilishi au kielezi kingine. Tukianza na kitenzi. Kitenzi hapa nasema anacheza vizuri, anacheza vizuri. Kwa hivyo hiki ni kielezi ambacho kinafafanua kitenzi anacheza. Kisha nikienda kwa kivumishi, nasema mtoto mfupi sana ametuzwa. Sana ni kielezi ambacho kinafafanua ufupi wa yule mtoto. Yule mtoto ni mfupi, lakini ufupi wake upo katika kiwango tofauti. Kwa hivyo ni mfupi kiwango gani? Ni mfupi sana, mfupi sana. Halafu kisha tuna tatu, kufafanua kiwakilishi. Mfupi sana ametuzwa. Sana ni kielezi ambacho kinafafanua kiwakilishi mfupi, kwa sababu nomino haijatajwa. Kivumishi kimebadilika na kuwa kiwakilishi kwa sababu nomino imeondolewa. Kwa hivyo kinafafanua neno mfupi, kinafafanua mfupi, kinafafanua kiwakilishi mfupi. Kwa hivyo mfupi sana. Kwa hivyo kufafanua kiwakilishi. Alafu mwisho kielezi kingine, amefika ama tuseme alifika, ama tuseme tumie sentensi tuseme amecheza vizuri sana. Kwa hiyo tunapata kwamba amecheza vizuri sana. Kuna vielezi viwili, kuna kielezi cha kwanza na kielezi cha pili. Kielezi cha pili kinafafanua kielezi cha kwanza. Amechezaje vizuri? Vizuri aje? Vizuri sana. Kwa hiyo kielezi hufafanua kitenzi, kivumishi, kiwakilishi au kielezi kingine. Kuna aina za vielezi, aina za vielezi, aina za vielezi. Aina ya kwanza kuna vielezi vya wakati. Vielezi vya wakati hujibu swali wakati gani? Wakati gani? Wakati gani? Vielezi vya wakati, wakati gani? Kitendo kilitendeka wakati gani? Wakati gani? Kwa mfano nikisema alifika asubuhi. Alifika wakati gani? Asubuhi. Kielezi cha wakati. Kisha kuna vielezi vya mahali. Kwa mfano, wapi hujibu swali wapi? Wapi? Kwa mfano nikisema alienda shuleni. Alienda wapi? Alienda shuleni. Ama Nairobi. Alituzwa akiwa wapi? Nairobi. Haya, pia tatu, kuna vielezi vya idadi. Vielezi vya idadi hujibu swali mara ngapi? Mara ngapi? Na kuna vielezi vya idadi kamili na kuna vielezi vya idadi isiyodhihirika. Kwa hivyo tofauti kati ya vielezi vya idadi kamili na vielezi vya idadi isiyo kamili. Vielezi vya idadi kamili hutumia tarakimu, ila hali vielezi vya idadi isiyodhihirika havitumii tarakimu. Kwa mfano nikisema mtoto alisoma mara mbili, hapa nimetumia tarakimu, kwa hivyo hiki ni kielezi cha idadi kamili ama idadi halisi. Na nikisema mtoto alisoma mara kadhaa, mara kadhaa ni idadi, lakini idadi ya jumla tu, idadi isiyodhihirika, kutumia tarakimu. Kwa hivyo mtoto alisoma mara mbili ni vielezi vya kile. Hapa kuna kielezi ya idadi kamili ama idadi halisi, na mtoto alisoma mara kadhaa ni idadi ya jumla ama idadi isiyodhihirika, lakini kielezi. Kwa hivyo pia nikielekea vielezi aina ya nne, kuna vielezi vya namna. Vielezi vya namna. Vielezi vya namna. Vielezi vya namna kutueleza namna, pia huitwa jinsi. Namna au jinsi kitendo kilivyotendeka, namna au jinsi kitendo kilivyotendeka. Ina fomyula maalum ya kumsaidia mwanafunzi. Kuna fomyula ha ma ki, fomyula hamaki, na tutaunganisha na wimbo kutusaidia kuelewa. Kwa mfano, naposema msichana mrembo kama wewe, ni kitu gani kinakufanya usielewe? Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo ukaenda ukarudi. Nitasema vitenzi, vielezi, vielezi vya namna. Kitu gani kina kufanya usielewe? Vielezi vya namna ni kitu gani kinakufanya usielewe? Tunarejelea fomyula yetu, tunasema hapa ya kwanza ni kitenzi halisi. Tunafanya hivi, tunaandika neno sana. Ya pili ni kitenzi, samahani, vielezi. Cha kwanza ni kielezi cha namna halisi. Kwa mfano tumesema sana. Cha kwanza, cha pili ni hali, namna hali. Mfano nasema kwa furaha. Kwa mfano kwa furaha. Alafu hapa ni kielezi cha namna mfanano au mlingano mfanano. Kwa mfano kifisi. Alafu hapa ni cha namna ala, namna ala kwa kijiko. Alafu hapa ni kuna viwili, kuna namna kikariri na polepole. Alafu sita, kuna namna kiigizi, kuna kwi kwi kwi. Haya, nikitumia fomula hii hamaki, vielezi, nikitumia kitenzi kimoja tu, kula, anakula, natumia kitenzi kimoja, anakula, ninapoimba wimbo.
Vielezi vya namna ni kitu gani kinakufanya usielewe? Ya kwanza ni halisi, kwa mfano anakula sana. Ya pili ni hali, kwa mfano anakula kwa furaha. Ya tatu ni mfanano, kwa mfano anakula kifisi. Ya nne ni ala, kwa mfano anakula kwa kijiko. Ya tano ni kikariri, kwa mfano anakula polepole. Ya sita ni kiigizi, kwa mfano analia kwi kwi kwi, oh baby, miaka yaenda mbio sana na kadhalika. Kwa hivyo vielezi tumepitia vielezi aina nne. Kuna vielezi vya wakati, kuna vielezi vya mahali, kuna vielezi vya idadi na vile vile kuna vielezi vya namna. Na vielezi vya namna ni sita. Kuna namna halisi, kuna namna hali halisi ni vitendo ambavyo asili yake ni kielezi. Hali ya kitu, kwa furaha, kwa huzuni, kwa uchungu. Mfanano ni kufananisha kitu kimoja na kingine. Unapokula kama fisi, unakula kifisi. Unapolia kama mtoto, unakula kitoto. Unalia kitoto. Unapotembea kama mwanajeshi, unatembea kijeshi. Ala ni kifaa ambacho kimetumika tukiongezea kwa alikula kwa kijiko, alipika kwa mwiko, alisafiri kwa ndege na kadhalika. Kikariri ni kurudia rudia, tunapokariri tutakuwa tunarudia rudia kitu mara nyingi. Kikariri, anatembea polepole, anatembea haraka, anatembea aste aste na kadhalika. Kiigizi tunarejelea tanakali za sauti, alilia kwikwikwi, alilala fofofo. Mfano, tumia tanakali ya sauti. Kwa hivyo nimefafanua dhana ya vielezi vya namna au jinsi. Nadhani mwanafunzi asije akakosea ama akakosa alama na kuuliza kuhusu aina za vielezi na majukumu ya vielezi. Tukisema kwamba vielezi vinafanya, kielezi ni neno au maneno ambayo yanafafanua kielezi kingine, kitenzi, kivumishi au kiwakilishi. Natumai mwanafunzi umenielewa vizuri na kutakia kila la heri na kujiandaa katika mtihani wako. Naitwa Mwalimu John Masinde, tutakutana.